Kwa kuiboresha pensheni ya jamii kutoka 20,000 mpaka 50,000 na bado inaendelea. Lakini vile vile kwa maendeleo mengine mbalimbali ambayo yamefanyika katika kipindi hichi, yani tunasema ni drastic changes, mabadiliko makubwa sana kwa jamii kwa ujumla katika pension kama nilivyokushazungumza mwanzo, lakini vile vile kaboresha mahospitali, kaboresha madawa, huduma za hospitali, kwa mfano katika swala zima la madawa, kaboresha miundombinu mbalimbali na kadhalika. Kwa kweli Dr. Mwinyi amefanya mambo mengi sana.
Tukimpongeza Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kipindi chake hichi chote cha miaka 4 kwa shughuli nzuri aliyoifanya hususan kwa wanawake waliojikusanya pamoja katika vikundi vya ushirika kwa kutoa mikopo ya aina mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia wanawake pamoja na watoto, kwa sababu ukimsaidia mwanamke mmoja umesaidia familia. Kwa hiyo saidia familia zote hususan zilizosimamiwa na wanawake. Kuna fedha za kaya maskini, waliopewa kipaumbele zaidi ni wanawake, ndio wanaozisimamia. Kwa hiyo Rais Hussein twampongeza kwa kuwajali zaidi sana sana na sana wanawake. Kwa hili Mwenyezi Mungu amjalia, twampongeza kwa sana. Lakini jambo kubwa zaidi na ambalo twampongeza Dr. Hussein nzuri alilolifanya kwa wanawake, ama ni Dr. Hussein ama na uongozi wake, ni kutusaidia sisi wanawake kututua mizigo ya kichwa kwenye mizigo kwenye kichwa kwa kutupatia majiko yale ya gesi ambayo yanatusaidia kwa 100% kutuliza angalau ubongo.
Na kwa msaada wa Rais na waziri wa uvuvi, nashukuru sana kwamba tumepata mkopo huu wa boti na ninafanyia kazi na nimepata manufaa mazuri, na sasa hivi wapo vijana nimewashawishi mimi wanaendelea kujaza fomu ili kupata mkopo huo wa maboti. Mpaka sasa shehia yetu sisi tunao boti moja tu, na wapo vijana kama makundi matatu saizi wameshajaza fomu hizi ili kupata mkopo. Tunaomba tu kwamba na wao, naomba na wao wapatiwe mkopo kama nilivyopata mimi. Maendeleo haya na ni mazuri na wametupunguzia kidogo umaskini. Nashukuru sana wa awamu hii ya 8, uongozi huu waliotutizama wavuvi wadogo wadogo.
Kwa hiyo na kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ninampa hongera zake za dhati kabisa, kwa sababu kwamba amefikia ile kiu ya wananchi, kwa sababu hiya ndio jambo lolote katika nchi ili uliweze, maana yake utarget katika elimu, afya pamoja na masuala mengine na
Na kwa sasa hivi tukiangalia maskuli ya wenzetu yana ghorofa, yameboreshwa. Sasa na sisi Mheshimiwa Rais, kwa kuwa dhamira yako ni nzuri katika maendeleo hayo ya elimu, tutakuomba Mheshimiwa Rais na sisi tujengewe ghorofa Kangani. Na sisi tujengewe ghorofa Kangani kwa sababu mahala mote takriban, sio mote lakini mwingi magorofa yamo, watoto wasome mkondo mmoja, na sisi watoto wetu wasome mkondo mmoja, ili na wao wapate ufahamu wa kwenda mbele.
Kutokana na juhudi zako, na kuomba Mheshimiwa Rais, fanya juhudi yoyote alimradi barabara hii na sisi tutiliwe, angalau tutengezewe, tuangalau tupite vizuri na situone kama wanaopita watu wengine. Tukiingia katika barabara za watu wengine, kwa kweli tunakuwa na wivu sana.
Kidogo. Kwa hivyo tuomba mheshimiwa, na sisi tupate kituo cha afya kinachokidhi haja cha kulaza wazee wetu ambao wanawake ni wajawazito ili waweze kujifungulia pale, lakini pia tupate na nyumba ya daktari.
Lakini sasa hivi kuna bandari ambayo inajengwa Shumba kule. Kukamilika kwa bandari hizi kutatoa fursa kwa wananchi kujiendeleza kiuchumi, lakini vile vile kukuza vipato vyao. Nadhani hayo ni maendeleo makubwa zaidi ambayo tumeyapata ndani ya kipindi hichi cha miaka 4 ya Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Nawapeni shukrani kubwa sana nyote mliohudhuria kwa kutimiza wajibu wenu wa kufuata wito.
Na vile vile tuwapongeza wenzetu wote mliokuja kutuonyesha filamu hii. La shukrani kubwa sana kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na Rais wetu wa Zanzibar kwa kusimamia utulivu na amani uliopo katika nchi yetu hii, na twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuendelee na mafanikio haya ya utulivu. Lakini pia naomba wananchi wa shehia hii yangu ya Kangani tuendelee na utulivu ili tupate maendeleo na mahitaji muhimu ya nchi yetu kwa jumla.